Maître Sure, kama nilivyotangulia kusema, ni kiongozi wa ibada ya mamlaka ya mafanikio. Leo nataka nikupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na hadithi ya chama cha Freemason. Ninajua watu wengi wamelagaiwa, wamedanganywa, wamepotoshwa, wameambiwa vitu ambavyo havina ukweli na uhakika, lakini wacha nikueleze. Nimekuwa a Freemason member more than 20 years na nimekuwa kiongozi wa jumuiya hii ya Freemason kwa kuachiwa kijiti na aliyepita mtangulizi wangu. Lakini watu wengi wanashindwa kutambua na kufahamu kuna mgawanyiko wa organization hii ambayo ndani yake ni imani. Kijana, a Freemason maana yake kubwa ni kujitoa na kujifahamu kuwa mjenzi huru utakayekuwa na mamlaka ya kuijenga dunia. A Freemason si chama wala imani za shetani. A Freemason sio watu wanaoshiriki katika mauaji wala ibada ambazo zinakufuru imani ya Mwenyezi Mungu. A Freemason ni organization ambayo iko tayari kukusaidia wewe na mamlaka nyingine. A Freemason ni watu wanamwamini Mungu na kutii sheria za mamlaka ikiwemo serikali. A Freemason ni watu wanaamini na kuheshimu imani ya mtu mwingine yoyote, dini yako na kile unachokiamini. A Freemason ni watu waliojitoa kwa ajili ya kuijenga dunia hii. Maana yake sisi ni wajenzi huru. Nitakueleza how to become a Freemason member. Ninajua watu wengi wanatapeliwa, hata watu wengi wanatumia sura yangu, akaunti yangu kudanganya watu, kutapeli watu, kuonyesha wao ndio mimi. Lakini ninajua watu wengi wanatapeliwa kwa kutokuwa makini. Ili uwe a Freemason member ni lazima umtafute Freemason member. Sheria hii inasema to be one, ask one. Usitumie simu yako ya mkononi kwa kuhadaika na mtu anakwambia mimi ni Freemason member pasipo kumuona au kumtafuta, kuonana naye ana kwa ana, ama kufika kwa lodge yake, tempo yake na mahala anakofanyia ibada zake, ama anakofanyia shughuli yake, ama wanapokutana kwenye mikutano yake. Ama ukiwa mbali zaidi, fuata ile sheria ya Accepted Masonic Ring ambayo ni sheria kutoka katika uzao wa Anunnaki. Kule Kemet kuna historia hiyo. Sasa a lot of people wanatumia nafasi za kudanganya watu kwamba to become a Freemason member ni lazima ulipie pesa ya fomu, ni lazima ulipie kitu fulani. Hii siyo imani wala itikadi ya Freemason. Freemason ni chama cha watu wenye nguvu na kujiweza. Kuna sheria na kanuni za malipo kama imani yako, kama kulipia Accepted Masonic Ring, kitabu cha mkataba wa kwanza, herbs na vitu vingine. Sasa basi, nataka kusawazisha kwa sababu jukumu hili ni la kwangu. Nimejitokeza na kujaribu kueleza mambo haya ili watu waweze kufahamu. Hakuna mtu anaweza kujificha kwamba Freemason ni chama cha siri. It is not a secret, you just asking a long question. Sio siri kuwa Freemason, bali siri ya mafanikio yako. Kama ilivyosema kitabu cha maandiko kinasema, nami nitakuonyesha hazina ya gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri. Sisi tunaamini katika mafanikio. Wasijitokeze watu wakalaghai, wakawadanganya, wakawaambia To become a Freemason member, ukiamka asubuhi utakuwa tajiri. Ni lazima pia ufanye kazi, upambane, tukuinue kutoka ile sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni lazima utoke sehemu moja uende sehemu nyingine, kibiashara, kimichezo, sanaa, sayansi na kadhalika. Mtu asijitokeze akakwambia leo utakuwa tajiri wa mamilioni pasipo kufanya kazi. Ni lazima ufanye kazi, ni lazima tukuinue kupitia kipaji chako, elimu yako, sanaa yako na vitu vingine ambavyo vinamtaka mtu afanye kazi kama zilivyo sheria za nchi. Kazi ni shughuli yoyote halali aifanyayo mtu. Sasa upotoshwaji umekuwa mwingi, watu wengi wamekuwa wakipotosha jamii kwa kusingizia Freemason ni chama cha watu wanaoshiriki kufanya mambo mabaya. Hapana, Freemason tunaamini katika Mungu, tunaamini Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, lakini Freemason imegawanyika pia. Watu wengi hawafahamu mgawanyiko wa Freemason ulianza mahala panaitwa Kemet. Nikisema Kemet namaanisha mahala pa imani ya kwanza kule Misri, Egypt. Mgawanyiko wa kwanza Freemason haikuitwa Freemason. Mgawanyiko wa pili ukafanyika bara la Ulaya. Maana yake uanzilishi wa Freemason ulianza pale Kemet, Misri, Egypt, kwenye historia yetu Afrika. Na Freemason tunahitaja kuwa ni imani ya kwanza Afrika ya Mungu na watu wake kutoka pale Kemet. Takuja nitawaeleza katika YouTube channel zetu na platform nyingine mgawanyiko huu ulifanyikaje, lakini nikueleze tu, iko Freemason ambayo inaitwa Euro Freemason na iko Freemason inaitwa Afro Freemason. Watu wengi wanafikiri kwa nini Master Sure huungani na wale wanachama walioko Ulaya? Ile ni Euro Freemason, mimi ni Afro Freemason. Maanake Afro Freemason tunaamini katika imani za kwanza, imani za kwanza ambazo sisi tulipewa mamlaka na nguvu zetu. Maana yake Afrika ndio ilianzisha jumuiya hii, nguvu zetu ndio zilianzisha jumuiya hii. Euro Freemason wana imani yao nyingine. Hapa naomba watu wengi waje kunisikiliza kwa makini, kwa sababu kuna mgawanyiko mkubwa sana wa imani. Euro Freemason na Afro Freemason ni vitu viwili tofauti. Afro Freemason ndiyo imani ya kwanza iliyoanzia Afrika kule Kemet. Hapa sihitaji nijadili imani za watu wengine, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, kwa sababu kila mtu na imani yake. Kila mtu akae kwenye imani yake, bali asivunje sheria na taratibu za nchi. Mimi nitakueleza. Ungana nami katika channel yangu hii, ungana nami katika siku yangu hii ili nikueleze ukweli na hadithi ya Freemason. Lakini kumbuka basi, unapohitaji kumpata a Freemason member lazima umuone. Usihadaike kutafutwa kwa simu, kwa mabango ya mibuyu, kwa mabango kwenye mitandao, kwa kufosewa. Unaweza kufosiwa kwamba unahitaji kujiunga Freemason, tutakupa utajiri wa milioni 200. Freemason tunaala kwenye makaburi. Freemason bahari, basi kule kuna majini, njoo jiunge. Njoo jiunge na imani ya Freemason kwenye majini ya bahari. Huo ni upuuzi na si jambo jema. Si jambo jema pia kutoamini Mungu hayupo. Si jambo jema kuambia wengine imani zao hazifai. Tunaamini kwa kila kitu. Ungana nami katika jambo hili na ninakwambia tuwe pamoja Kwa mwendelezo wa kusikiliza hadithi za Anunnaki na Enki. Samuel TB. Ni mimi Grand Master Sure, kiongozi wa ibada ya 11 Black Mass. Samuel.